Bana guys, mambo vipi? Naitwa Alex 6 number kutoka Herry Media. Bana, big up sana kwa Ambrose pamoja na Mark Zedon aka Babari, na behind the camera niko na makamu G, mshikaji ambaye anafanya kiasi chake. Bana, na big up mengi kwa yule ambaye amesha subscribe channel yangu na yule ambaye anazidi kunifuatilia mimi Alex 6 number. Bana, leo kwenye Herry Media niko na Zuu au Dogo Zuu kutoka The Star Gang.
Ai baba we, baba we, baba we, baba we, usijali kuhusu mimi. Kama kukupenda nishaga kupenda mwenyewe, sijui unataka nini. Wane mtema yole obetata yote falanga sa. Baba kama leli shoboto ano shoboto anobe. Kama bole boko tuno kurutana nobe.
Uzaa uzaa, what's up maniga? Mambo vipi?
Poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Nakuona leo na happy vibaya mno kuliko siku zote.
Amna, kawaida.
Kawaida kivipi? Kwanza maana una furaha, umeniimbia goma fulani na furaha. Tatizo nini? Niambie kwanza kipi kinakufurahisha?
Wimbo ni mzuri sana, mimi mwenyewe naupenda. Ya ndio maana nina furaha.
Lakini nimesikia skendo fulani kwa hii nyimbo bana, Nyago alimuimbia mke wake kwa sababu hayupo, so ni kama amemuimbia ki style fulani hivi, ni kweli?
Amna, ni idea tu tumefanya, lakini sio haimlengi mtu yeyote. Yeah.
Wewe hiyo idea ameitoa Nyago kama sijakosea?
Of course.
Yeah.
Yeah, tunachangia mawazo.
Sasa ili nyimbo unajua mpaka upate idea lazima kuna kitu fulani kikuingie. Na wengi sana wamedai kwamba hichi kitu kimemuingia Nyago kwa sababu Nyago ameachika. Ndio maana kuna verse fulani zingine ukizisikia mle zimeendana kweli. Wewe mbona unabisha kwa nini?
Sijui, kila mtu anaandika verse zake. Kama verse yake yeye alitunga kwa sababu ya mkewe au alimaanisha hivyo, mimi sijui. Lakini wimbo tu ile ni idea, wala hata haijamlenga Shani. Ile ni idea tu.
Na hilo wazo la kusema kwamba no imefika stage tu tunaimba style kama hiyo, alipata nani na alitoa nani?
Sisi si wenyewe ndio tumeandaa hivyo. Kwa sisi tunataka tu, yani tuwe tunaimba style tofauti sana. Kwa hiyo tutabadilika sana na mtaona kama tumebadilika kiroho. Yeah.
Na ile style ya kusema kwamba mtoe video kabla itolewa, nyinyi mmeshatoa video tena mmeipiga katikati ya umati na imeenda kweli na mnaipromote. Ile wazo vipi? Mbona hamuoni kama mmekosea ile nyimbo sana?
Ile sio video, ile ni challenge tu. Yeah, ni challenge.
Lakini na Shuta pia mlimuita mkamwalika mkafanya naye kitu.
Amna, siku ile tulikuwa tunafanya kazi nyingine ndio tukamwambia kwamba tupige challenge ile ile sehemu, tukaprofita kale ka muda ndio tukafanya ile. Lakini hatukumpita Shuta kwa sababu ya kufanya challenge ile, tunafanya sherehe nyingine alikuwepo ndio tukamwambia kwamba nataka kufanya challenge ndio wakaingiza pale.
Na ile video inatoka kama lini hivi?
Ile video siku hizi tu, siku hizi kwa sababu post audio, video nayo inatoka siku hizi.
Kwa sababu unajua bana, tuishamzoea Nyago akiwa location lazima promote kitu chake na lazima vipande fulani vya video lazima vitoe, lakini tukiangalia video hii haijapromotiwa video kama yenyewe, tofauti na hii ambayo umeifanya cover. Kwa nini?
Kwa hivyo ujiona post nyingi ambazo umeposti?
Yaani bado kabisa hatujaona, yani kifupi hatujaona kitu ambacho kimepostiwa kusema kwamba hii video inatolewa.
Haujiona umemposti Fetino Kinko? Zile zote ni promote zake, wana promote wimbo. Wenyewe mnafikiri vibaya, lakini zile ni promote, wana promote. Hata Spy mwenyewe ametuposti sana.
Yani.
Yeah, kwa hivyo ndio tu tuna promote.
Lakini wengi wamedai kuwa wamesema kwamba nini? Kwa sababu Kiriwi wengi wameshatoka kwenye Kiriwi kama sijakosea. Kiriwi nzima wengi wameshatoka, pamebaki watu kama wachache tu. Wanadai nini? Hivi imebaki wewe, umebaki Nyago Man, ule naye amebaki na Kinko, wamedai kwamba nyinyi hapa mna mahusiano. Sijui imekaa vipi.
Wanadai wakina nani?
Watu shazi.
Amna, hizo tu ni kiki zao tu. Wanaongea ili waongee tu, kwa sababu nyinyi mnamchukuliaga Nyago ni kama mtu ambaye ana date na kila mwanamke au kila msanii ana date naye, ndio mshakajichukulia, lakini wala hakuna kitu chochote. Yeah.
Lakini hiyo nyimbo kusema kwamba amemwimbia Shani, hiyo ni kweli?
Hajamwimbia Shani, ila tumeimba tu ni idea. Yeah.
Yeye Shani amesharudi pale skani kwake.
Ni Kizani.
Kizani.
Yeah.
Wewe kwani mazoezi mnafanyia wapi mpaka Ukizani?
Tunafanyia na yeye anaishi ile.
Yeye Shani.
Yeah.
Kwake huko.
Yeah.
Na kuna picha fulani zimepostiwa za Kinko pamoja na nani Feti wako kwenye mouse, yani wako kwenye picha fulani za zile picha zinaashiria nini zile?
Sasa ukamuuliza Feti.
Ah, sina kuuliza wewe maana na wewe ulikuwepo na unadai kuwa ni location.
Yeah, mimi nikwambia zile ni take ambazo zimefanya kwenye video, kwa ndio walichukua vile kuwatambulisha video ambayo inakuja mbele yenu tu. Yeah.
Mbona imekaa kama kitu kama mahusiano hivi pale katikati?
Mahusiano gani? Ni teki ya mabusu ndio wamepigana kwenye teki. Sasa ndio nyinyi mnachukulia kwamba ni ile ni mtavikuta kwenye video vibe, yani wamevishoot vipi kwenye video, ni teki zao zile, ndio wakachukua ile kipande wakapost na wakaandika maneno yao ili mzidi kutufuatilia. Unajua muziki ni kiki. Muziki ni akili. Yeah.
Na kuna fununu zingine nazisikia kwamba unagombania nafasi ya kukaa namba tufanye namba 4 wa Nyago pale, sijui hizo ni kweli zimekaa vipi? Zemu funguka tu zimekaa vipi?
Nagombania nafasi ya kufanyaje?
Ya kuishi pale kwa Nyago.
Kwa unavyoniona mimi nigombanie kuwa mke wa nne, natafuta nini?
Kwa hiyo bora ukagombania wangapi?
Wa kwanza. Yeah.
Kwa hiyo unataka afukuze yote au ndo ukae pale?
Hata akiwafukuza mimi sitahesabika mke wa kwanza, nitahesabika mke wa nne.
Kwa sababu wanadai eti katika hii video mlivyoifanya na ule muondoko ambao mliufanya mbele za watu inaashiria kuwa kuna kitu ambacho kinaitwa mahusiano hapa katikati wewe na Nyago.
Mimi nilikwambia zile ni take ambayo tumeanza kwenye video, lakini sio mahusiano. Yeah, ni take tumefanya kwenye video.
Bana, tuna imani nani Kirui kwa sasa hivi imebaki jina nani? Imebaki jina Grand Music, ni kweli?
Imebaki jina kwa sababu ni video zetu.
Imebaki jina kwa sababu collaborations zimekuwa nyingi kuliko bendi.
Hii video ambayo tumetoa siku hizi sio guys.
Video gani?
Nitavumilia.
Hiyo sio video yenu kwa sababu tuiangalia hiyo video umeshirikisha wasanii ambao kwanza tukiangalia kwenye yupo mtu wa G2 Music, yupo mtu wa Grand Music, yupo na nyinyi wawili wa nani wa timu ya kike. Kwa hiyo tuna imani kabisa kuna timu ambazo zishavunjwa pale katikati.
Kama timu gani?
Timu nyingi tu.
Hamna.
Unajua Grand Music pale pana timu ngapi?
Kulikuwa kuna timu 4.
Zipo wapi?
Kumebaki 3. Yeah.
Na DK Melody ametoka na timu yake nzima, yani mpaka jina lake la G2 Music ameenda nalo nani follow. Hiyo skendo hujasikia?
Nitaisikia wakati ipo kwenye bendi yetu, nitaisikia kwa nani wakati ni vitu vyetu.
Kwa hiyo nani Sadiki pale ashachukua kitu chake, hataki tena kazi na nyinyi.
Hapana. Tupo naye.
Alafu tena nisikia tena kabla ya hivyo Sadiki kwa ni tajiri wenu nyinyi wanawake The Star Gary.
Yeah. Wewe umesikia tumemtapa kwenye wimbo wetu wa Kidemobe.
Kidemobe si nyimbo ambayo alikuwa amesimamia kabla yeye kutoka.
Sielewi kama unaniuliza nini.
Yaani Kidemobe alikuwa amesimamia kabla yeye kutoka. Kwa hiyo sasa alivyotoka kule akaja huku, ina maana tayari kule kwenu hamna kazi na hamna channel nyinyi kama nyinyi. Kwa sababu tukiangalia katika channel yenu tena kuna channel yenu iko kwenye subscribe sijui mia ngapi imeshapungua. Ina maana tajiri pale hamna. Kwa hiyo mnafanyaje kazi?
Hamwezi mkaelewa kinachoendelea kati yetu. Kwa hiyo muone na macho tu. Sio wenyewe tunajua tunachokifanya. Yeah.
Wewe kama Zuu unawaambiaje watazamaji?
Naweza nikwambia hivi, nitavumilia, itakuwa out siku hizi. Wakae mkao wa kula. Na cha pili nitakuambia watazamaji, hiyo skendo ya kusema kwamba mimi na date na Nyago waifute kwenye akili yao, na kwamba mimi na kwamba Feti ana date na Kinko, waone kama wanavyoona. Hatutaki maswali. Kama wana date wana date. Lakini mimi kuhusiana na Nyago ndio mfute kabisa kwenye akili yenu, kwenye masikio yenu kwamba mimi na date na Nyago. Ile ni video tu na zile ni take ambazo nimezifanya.
Lakini kule kama wana date ni wao.
Kama date ni wao, kwa sababu wao wote masingo. Sasa mimi siwezi nikadate na mtu ambaye ana wake zake. Yeah.
Mbona wengi sana wafanya hivyo? Wewe huwezi kwani?
Naomba sana, lakini mimi kwa sasa hivi no, labda siku zinazokuja.
Labda tena pale pale unachukua shift.
Lakini sidhani. Yeah.
Kwa sababu una plan na msanii gani ambaye una na ukasirike makasiriko, mchukue hata Uba ufanye naye?
Mimi siwezi nikamchukua, bali mimi nasubiri nichukuliwe.
Na nani?
Na wasanii wote tu, lakini mimi sina muda wa kumchukua mtu.
Lakini Uba naye yuko vizuri kama wewe.
Sijui.
Kwa nini usifanye naye kundi, usimwambie Uba aje kwenye kundi lako la The Star Girl?
Aje afanye nini?
Afanye kama unavyofanya wewe.
Hamna, hatuna muda. Ya tumeenea.
Kama wangapi?
Wanne. Kwani unatolewa tuko wangapi?
Mlikuwa wanne mlikuwa.
Kwa sasa hivi tupo wangapi? Tupo wanne.
Na wataji.
Feti, DOGO ZUUH, Shani, Zedi.
Mbona hiyo picha picha hiyo? Haijakaa hata kidogo. Huyo Zedi yuko wapi?
Nyinyi hatujatoa video kwamba muashirie kwamba tumebaki wawili au watatu. Kwa msubiri tutoe video, labda hii tutavumilia tumefanya watu wawili. Labda hapo ndio mnaweza mkapata ushahidi kidogo kwa sababu tumefanya watu wawili na mnaweza mkaelewa kwamba tumebaki watu wawili. Labda.
Na kwenye Vumilia, komenti gani ambayo imekufurahisha kwenye Vumilia? Yani komenti ambayo inakufurahisha?
Comment nyingi kunaweza kunifurahisha na ambazo zinaweza zikaniboa.
Ipi ambayo imesema da, kweli ngoja niendelee kuimba hivi?
Comment ambazo zimetoa sana ni za usu ambazo zinahusu hayo mahusiano ambayo unaongelea hapo ya mimi na Nyago.
Ndio comment nyingi ambazo zimetoka kwenye huo wimbo, lakini zote hazina maana kwangu. Yeah.
Hao wenye wameandika hivyo wewe unawaambiaje?
Waandike tu, Wasichoke.
Wasichoke.
Wanavyozidi kuandika ndio wanazidi yaani kufuatilia kazi zetu, na ndio sisi tunavyozidi kwenda hivyo. Wao mtaashiria hivyo na sisi tunazidi kusonga mbele. Yeah.
Nataka uambie watu Kidemobe video inatoka lini?
Kidemobe video inatoka nikizani ni mwezi wa kwanza, fungua mwaka hiyo. Yeah.
Tatizo nini sana mpaka itoke kokote mbali?
Tumeandaa ndio tumetaka sisi. Yeah.
Kwa hiyo wajiandae mwezi wa kwanza bana, Zuu anakuambia jiandaeni mwezi wa kwanza video inatoka ya Kidemobe. Tarehe ngapi tena wasubiri kwa hamu?
Yaani sijui tarehe, lakini ndio itakuwa fungua mwaka. Hii hapa ni funga mwaka na ile ndio itakuwa fungua mwaka yetu. Yeah.
E bana, leo nilikuwa na Zuu au unaweza kumuita Dogo Zuu.
Yeah, call me Dogo Zuu from the Star Girls, Kirobi Soshilo, nilikuwa na Alex 26 from Harry Media.